الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. يقول المولى تبارك وتعالى بعد الاستعاذة والبسملة يقول وهو أصدق القائلين. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye tunamtaka msaada usiku na mchana na tunajikinga kwake Mwenyezi Mungu kutokana na matendo yetu machafu. Yule ambaye aliongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo hatopata wa kumupoteza bila shaka, na yule ambaye aliyepotezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo hatopata wa kumuongoa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mazungumzo mazuri kabisa ni mazungumzo ambayo yanatokamana na kitabu chake Azza wa Jalla, na mwenendo uliokuwa bora kabisa, njia iliyokuwa sahihi ni ile ile njia ambayo aliyopita ndani yemo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mambo yaliyokuwa mabaya kabisa katika dini yetu ni yale mambo ambayo Muislamu atayaanzisha katika dini ayana asili kutoka ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wala kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, baada ya kujikinga kwake na kualianzia jina lake litukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa inna lutan lamina almursalin idh najjaynahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin. Sadaqallahu alazim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujikinga kwake. Kwanza hutuba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuja katika unwani, tutayazungumzia maadili ndani ya umma wa Kiislamu, akhlaq ndani ya umma wa Kiislamu, tabia ndani ya umma wa Kiislamu, kwa sababu tunapozingatia na tukiitazama dunia kote ulimwenguni, tutayaona maadili yameporomoka katika umma wa Kiislamu, na hii ndiyo target ya makafiri. Wanataka Waislamu wabaki kwenye majina, kuitwa Uthman, kuitwa Abdul Karim, kuitwa Rashid, wanataka tubaki kwenye majina, lakini maadili yale ambayo yaliyokuja na Bwana Mtume Muhammad akatuelekeza Mtume, wakaleta vitu vya kutushawishi ili tutoke katika maadili hayo. Na ndiyo mada ya leo tutazungumzia maadili, kwa sababu katika miji yetu yote tukatazama kwa makini, maadili yamepotea, enyi ndugu zangu Waislamu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwageukia masahaba zake radhiyallahu anhum, wakati masahaba walishapambana na vita, baadhi yao wakakosa uhai na kuumizwa. Anatuelezea Abdullah, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwageukia masahaba akawaita, akawaambia, ya ma'ashara almuhajirina, enyi watu wa Makka, enyi muhajirina, khamsun idha btulitum bihinna, na kwambieni enyi masahaba zangu, mambo matano mtakapojaribiwa kwayo, mambo matano mtakapojaribiwa kwayo. Bwana Mtume, tazameni haya maneno ndugu zangu Waislamu, Na kila mtu atakwenda kuyapima katika mizani. Maneno ya Mtume yanaambatana na dunia ambayo tuliyomo leo. Allahu akbar. Anatuambia khamsun idha btulitum, mambo matano nyie masahaba mtakapojaribiwa kwayo. Wa a'udhu billah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaonea huruma masahaba zake, wameshapigana vita, wengine kuumizwa. Anasema wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, lakini pamoja na hivyo enyi masahaba zangu, mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo hayo, fitna hiyo ya mambo matano ikija, itakapokuja fitna hiyo, basi namuomba Mwenyezi Mungu asikujalieni kudiriki fitna hiyo. Ni fitna gani enyi Waislamu? Ni fitna gani enyi Waislamu? Khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, najikinga kwa Mwenyezi Mungu fitna hiyo isikudirikini enyi masahaba zangu. Hadithi hii imepokewa na Ibn Hibban. Tazama katika Sunan Ibn Hibban utaipata. Anasema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, ayatodhihiri machafu katika dunia, ayatodhihiri machafu katika dunia ulimwenguni kote, hatta yu'linu biha, mpaka machafu hayo watu wakayatangaza wazi wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia neno alfahisha. Alfahisha, tizama katika tafsiru alwasit ya Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi, Sheikh al-Azhar, anafasiri neno alfahisha. Alfahisha ni mabaya yote makubwa makubwa, zina, kamari, kula riba, maasi yote makubwa makubwa, akatafsiri kwamba ni fahisha. Anasema sasa hayatodhihiri machafu katika dunia, hata yu'linu biha, mpaka machafu hayo wakayatangaza duniani kote, kama vile tunavyoona duniani kote wale vigogo ambao wanautawala dunia wanayatangaza maasi ya kuingiliana nyuma ya mwanamume na mwanamume kuingilia mwanamume mwenzake, mwanamume na mwanamume kufanya uchafu wa jinsia moja, kama jinsi tunavyoona wanaipigia debe uchafu huyu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia mpaka wakafika kutangaza maasi hayo, illa fashafi'i mutaun, wakiyatangaza tu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauleta ugonjwa wa tauni, ugonjwa wa mlipuko katika dunia. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala wa'lamu anna Allaha amarakum an ta'tabiru bima tasma'una mimma yajri fil alam. Muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisheni mzingatie yale ambayo yanatendeka duniani kote, kutokana na majanga ambayo yanapatikana duniani kote, kwa yale ambayo dunia inatangaza. Na watu hawa ndugu zangu Waislamu ambao wanalipigia debe jambo hili, ukiwasoma utakutana ni wa trilionea, bilionea, ni watu ambao wana mapesa, matajiri wa dunia. Na ukisema kulizungumzia hili kwa dakika wanaweza wakakupoteza katika dunia. Ndio wanalisimamia hili jambo kidete. Allahu akbar. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anatuhabarisha habari hizi, kwa sababu habari hizi zilitokea huko kabla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna lutan lamina almursalin, ewe Bwana Mtume Muhammad, tunakwambia bila shaka kwa hakika Nabii Lut anamwambia, waambie Waislamu, huyo Luti ambaye mnamsikia mnayemsoma katika Taurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahakikisha, anasema lamina almursalin, huyo Luti ambaye mnamsoma bila shaka alikuwa miongoni mwa wajumbe wetu, mwa vijumbe wetu. Idh najainahu wa ahlahu ajma'in, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuokoa yeye na watu wake wote, illa ajuzan fil ghabirin, lakini mkongwe miongoni mwa wale watu Mwenyezi Mungu akamkadiria kupotea, kuangamia. Angalia uslubu wa Qur'ani, adabu ya Qur'ani. Mke wa nabii ambaye aliyekusudiwa, wasingekuwa wanachuoni wa tafsiri kutuambia kama ni mke wa Nabii Lut hatungejua, lakini uslubu wa Qur'ani Ukamficha jina lake, ukamwashiria. Huu ni uslubu wa Qur'an, isipokuwa mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa ni miongoni mwa wale wabaya. Ndugu zangu Waislamu, dunia inakoelekea na malezi ambayo leo tunawalea wanetu, malezi ya TV, malezi ya simu, tutambue kwamba tunalipandikiza jambo ambalo tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, anasema, anawahabarisha pindi Nabii Lut alipomtuma juu ya kuwakataza haya mabaya ya kuingiliana nyuma, ndio ilikuwa desturi yao ambayo leo alalam leo linapigiwa debe, wanamume na wanamume kuingiliana nyuma, Waislamu. Na jambo hili la kushangaza linafanywa katika miji yetu ya Kiislamu, katika mji wa Buyenzi, katika mji wa Buterere, ambako ndo kuna mashoga, watu ambao wanaitwa mashoga. Masikitiko zaidi, na tunawapangisha, tunawaweka katika majumba yetu watu ambao wanafanya uchafu huyu. Ndugu zangu Waislamu, tumuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama katika Ad-Durr al-Manthur fi Tafsir al-Ma'thur ya Sheikh Abdul Razak ibn Muhammad ibn Sibaq, wanafunzi wake walikuwa wanamuita Imamu Suyuti, anayaeleza mtu wa kwanza kuyaanzisha maasi haya ya kuingiliana nyuma alikuwa ni Iblis alaihi laana. Siku moja Ibilisi alikuja kwa watu wa Nabii Lut, alikuja aliyakuwa amejigeuza shabun, kijana mzuri sana. Alipowakuta watu wa Nabii Lut, akataka kuwafunza huyu mchezo, akawaambia, nyie mnaikalia tu wanawake, wanawake namna gani? Kuna wengine mchezo ambao mtapata raha kuliko wanawake wenu. Kwa hiyo Ibilisi akawaamrisha watu wale ili waanze kumwingilia. Hapo ndiyo maasi alipoanzia ya kuingiliana nyuma. Mtu wa kwanza kabisa anaanza kuingilia, kiumbe wa kwanza alikuwa ni Ibilisi, ndio alianza kuingiliwa nyuma, na watu wale wakafata ile sunna ya kuanza kuingiliana. Leo ndugu zangu Waislamu, mada yetu ni maadili, kwa sababu maadili katika umma wetu wa Kiislamu, maadili yamepotea kiasi kwamba ukiwaona Waislamu ambao wako nyuma ya haya mambo na kaka zetu ambao tunawaheshimu na wenyewe wako kwenye mrorongo huyu ya maasi haya kuingiliana nyuma. Aina antum Waislamu, mko wapi? Tutapata matatizo katika umma huyu, katika mji huyu tutapata matatizo. Watu hawa ambao nawaweka katika majumba yenu wanafanya uozo huyu, uasi huyu, wallahi tusubiri harka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwamba hatutokataza, tusubiri harka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allaha wa rasula walau kanu abaahum au abnaahum. Hautowakuta waaminifu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho wanashirikiana na watu ambao wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa wawe mababa zao au ndugu zao, hautowakuta. Ndugu zangu Waislamu, turithi huyu urithi wa masahaba ambao walikuwa wanakataana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mengine matukufu anasema Ibn Abbas anasema radhiyallahu anhuma, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih, yule ambaye yoyote ambaye mtakutana anafanya kitendo cha qaumi Lut, kitendo cha kuwaingilia wanamume wenzake, mkamtambua, basi muueni yule mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa. Muueni yule mwenye kufanya kitendo na mwenye kufanyiwa, muueni. Lakini kwa kuwa tuko ndani ya nchi ambayo inaongoza ndugu zetu ambao hatuko sawa kiimani, bila shaka watu hawa ni lazima tuwatenge.
Ikiwa tunawafahamu watu hawa, ndugu zangu Waislamu, kuna ulazima kuwatenga, kwa sababu kushinda nao na kuwafumbatia, haya ni majanga katika umma, tutapata matatizo. Kila siku tunapiga kelele, esanse, sijui dola kupanda, sijui hivi na hivi. Ndugu zangu Waislamu, maasi ambayo tunayatangaza sisi, kama alivyosema Bwana Mtume, hata yu'linu biha, mpaka pale mtafika kuyatangaza maasi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni matatizo nyie Waislamu, matatizo ambayo hata wale waliotutangulia huko kabla hawakupata matatizo hayo, hawakudiriki matatizo hayo. Ikiwa kwamba mtakaa kimya, kwa hiyo tunalazimika kuwatenga watu hawa, ndugu zangu Waislamu. Wal auja'u allati lam takun fi madat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta maradhi, matatizo ambayo hata wale umma uliotangulia hawakupata kuyapata kwa sababu ya kuyakalia kimya maasi haya. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na yale ambayo matatizo ambayo mnayopata nyie Waislamu, matatizo ambayo mnapata usiku na mchana, bila shaka ni kutokana na mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, na kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayavumilia, anakusameheni tu, anakusameheni, lakini matatizo ambayo mnayapata nyie Waislamu ni kutokana na mikono yenu. Waislamu, watu hawa twatakiwa kuwatenga kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliwatu, ndugu zangu Waislamu, liwat ni kuingiliana nyuma, kumchukua mwanamume mwenzako unamgeuza nyuma, unamuingilia nyuma. Anasema aliwat min kabairi dhunubi wa min a'zami aljaraim. Anasema liwat, maasi haya ni makubwa sana na ni katika majanga makubwa sana ambayo watu wakidumu ndani yemo, basi watambue kwamba maadili yatakuwa wamepotea, wamevunja maadili ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza. Anasema katika hadithi, anasema la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin. Mara tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema amemlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye aliyefanya kitendo cha kaumu Lut, kufanya kitendo cha kumuingilia mwanamume mwenzake nyuma. Mtu huyo akifanya maasi hayo amelaaniwa na Allah, na ukilaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala umezikosa rehma zake, umekosa mambo mengi ya kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, innahu la najata lilmuslimina mimma waqa'u fil yawm illa bitauba warujuu ila Allah. Hakuna makimbilio enyi Waislamu kwa yale ambayo tunayasikia leo, kwa yale ambayo yanatusibu leo katika dunia, isipokuwa kwa toba na kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na makosa yangu, pia na nyie mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwa hakika yeye ndio Ghafurur Rahim. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyemteremshia Bwana Mtume kitabu, wa lam yaj'al lahu iwaja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akujalia kuwa na kujipinga pinga, hapana. Qur'ani imenyooka, qayiman liyundhira ba'san shadida. Qur'ani imetengamaa vizuri, na malengo ya Qur'ani imekuja kwa sababu iwape onyo kali wale ambao wanakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swad wal Qur'ani dhi dhikr. Anafungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura hii kwa hurufu ya muqatta'a, anasema na hapa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yapia Qur'ani hii yenye kutoa mawaidha. Kazi yake ni kutoa mawaidha. Wal Qur'ani dhi dhikr, kazi ya Qur'ani ni kuwaelekeza watu. Balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Masikitiko makubwa ewe Bwana Mtume Muhammadi ni kwa wale ambao waliokufuru, wanapinzana na hii Qur'ani, hawataki kuiamini Qur'ani. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Anaendelea tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam mim ra tilka ayatul kitab. Anarudia tena ule ule uslubu kwa hurufu za muqatta'a, anasema tilka ayatul kitab, hizo aya ambazo mnazozisoma nyie Waislamu zinatokamana na hii Qur'ani. Walladhi unzila ilaika, na yale ambayo yaliyoteremshwa kupitia Qur'ani ewe Bwana Mtume Muhammad, bila shaka ni ukweli. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, masikitiko makubwa, wengi miongoni mwa watu hawataki kuiamini Qur'ani tukufu, lakini Qur'ani iko sawa sawa, na ukiifata Qur'ani ndugu yangu Muislam, bila shaka utanyooka vizuri. Ndugu zangu Waislamu, anasema Sheikh Muhammad Sayyidi Tantawi katika tafsiri yake Atafsiru Alwasit, anasema laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetuhabarisha habari hizi za Lutu na watu wake, basi tusingejua kama kuna watu ambao wana vitendo hivi vya kuingiliana nyuma. Lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, enyi Waislamu, leo wanamume wamechupa mipaka hata pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahalalishia kwa wake zao, wanachupa mipaka, wanaingilia wanawake nyuma, wanawaingilia wake zao nyuma, ambao ndio matatizo yako hapa na ndio matatizo ambayo kila siku kwenye idara za Kiislamu wanapokea. Yabna Adam, ewe binadamu, uko namna gani we? A innakum lataatuna alfahisha, vipi mnakuja na uovu huyu wa kuingiliana nyuma? Wa antum tubsirun, na nyie mnaona. Nyingine aya, wa antum qaumun tajhalun, mnafanya jambo la ujinga ambalo si la maadili, mnafanya uchafu huyu, uozo huyu. Ndugu zangu Waislamu, katika mji huyu ambao mji ulikuwa na mashehe, mji ambao ulikuwa na tarbia, malezi, mji wa wazee, wazee wa busara na hekima, mnafanya uozo huyu. Ndugu zangu Waislamu, yako wapi maadili? Maadili ya Kiislamu yako wapi ambayo wazee wetu wametufunza? Ndugu zangu Waislamu, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wanawake ni mashamba yenu. Ndugu zangu Waislamu, wanawake ndio halali kuingiliwa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisheni, na si kule ambako kunatoka uozo. La, mbaya zaidi ndugu zangu Waislamu, na wakina mama, Allahu akbar, na wakina mama wako na michezo hii ya kuchezeana, wanaitwa, wanasema kusagana. Ya subhanallah, wakina mama, michezo michafu ambao wakina mama dada zetu ndio michezo, kama mlikuwa hamjui, ndio michezo ambayo ipo kwa sasa. Unakaa na mwanamke, unakaa na mke wako, ni mke wako huku ndani, lakini kule nje iko na mwingine mume ambaye mume ni mwanamke mwenzake. Waislamu, ikiwa tukikaa na maadili ya namna hii, basi tusubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke iko na mume wake nje ambaye ni mwanamke mwenzake, na wanapangiana, wanafanya uchafu huyu. Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni majanga ambayo yanapatikana katika umati huyu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema yatakapofikia haya, basi tambueni Mwenyezi Mungu atakuleteeni, ataleta matatizo, ataleta majanga ambayo hata kwenye umma zilizopita hawakupata majanga hayo. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema mtakapowafahamu watu hawa ambao wana michezo hii, akhriju min buyutikum, watoweni katika majumba yenu. Nyewe Waislamu, vipi watu wanatuharibia jamii? Ikiwa tutawaweka watu hawa, vipi miaka 20 ya baadaye watoto ambao tunawazaa, kizazi ambacho tunakizaa kitakuwa namna gani? Ikiwa tutakuwa na wake wa namna hii, ikiwa tutakuwa na dada wa namna hii, vipi kizazi ambacho kinakuja baada ya miaka 20 itakuwa namna gani, ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Anawaambia Nabii Lut alayhi salatu wassalam, anawaambia watu wake, a innakum lataatuna shahawatan min duni nisa, vipi mnafanya huu uchafu wa kuingiliana nyuma na kinyume na wanawake ambao Mwenyezi Mungu aliwapambia kwa, vipi mnafanya? Nyinyi ni wajinga wapotevu wa hali ya juu. Ni kitu ambacho hakikubaliki katika maadili. Unakwenda nyuma, kuingilia nyuma, unataka nini? Ewe ndugu yangu Muislamu, kila yule, majumba yetu sote tunafahamiana, yule ambaye anafahamu kwamba ndani ya nyumba yake watu wako wa sampuli, kuna watu wa sampuli namna hii, basi atayarishe ni majibu gani atakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, utaishi na mwanamke, wanawake wetu, ndugu zangu, haya ni maneno ambayo ni habari ambazo ziko hai. Au wanawake wetu hao wanafanya kaumu Lut, wanafanya vitendo vya kusagana. Ndugu zangu Waislamu, wanawake wetu wanakunywa pombe. Nadhani mnadiriki nyote, mnadiriki wakiwa kwenye sherehe zao, washahida shahidun min ahliha, wao miongoni mwao ndio wanatuambia wakiwa kwenye masherehe, vichenpati vichendawa, mnawaona wanarukaruka eti wanarusha roho, lakini baadhi yao zinakuwa zimeshakuwa umu, wameshakunywa pombe. Na mmoja miongoni mwao akatuambia, shekhe, msioni wale wamama wako pale mnafikiria kwamba wanauza mafuta, lakini baadhi yao, na hivi siku hizi kuna hizi pombe ambazo ni nyeupe kama maji, ukiweka ndani ya chupa huwezi ukahisi kama ni pombe. Wanaziweka ndani ya hizi chupa za energy, wanaweka wanawake wetu, ndugu zangu Waislamu, anapita unajua ni energy, anakunywa juice, lakini kumbe ni pombe. Haya ni maasi ambayo yako katika umma wetu. Tuzinduke Waislamu, sisi ndio tutaulizwa, enyi Waislamu, enyi rijal. Alafu wale ambao ni vigogo duniani ambao wanayapongeza mambo haya, wallahi utasikia wanasema tuwaache, kila mtu yuko na haki yake. Wanawatetea mashoga, kila mtu yuko na haki yake, kama jinsi mlivyoona Nairobi katika nchi ya Kenya, kila mtu yuko na haki yake, muwaache. Ya alam, enyi ya Amerika, ya Ingilitira, ya Britania, ya Israel, a antum a'lamu amillah? Ewe Amerika, Britania, Uingereza, nyie mnajua haki ya binadamu kuliko yule ambaye aliyeumba binadamu? Mnaijua haki ya binadamu kuliko yule ambaye aliyemtengeneza mwanadamu? Yule ambaye aliyemtengeneza mwanadamu ndiye anaijua haki ya mwanadamu na akampangia misingi ya kuishi katika dunia. Lakini mtasikia kwamba waacheni, wana haki zao. Na siku hizi ndugu zangu Waislamu, kwa masikitiko, wanazo kamati, mashoga wana kamati zao. Alafu utasikia kiongozi wa mashoga ni mtoto wa mzee fulani. Allahu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kiongozi wa mashoga ni mtoto wa mzee fulani. Kiongozi ambaye anayeongozwa kwa kuingiliwa nyuma ni mtoto wa mzee fulani. Waislamu tuko wapi? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya tukikaa kimya, majumba yetu, watoto ambao tunazaa, tutapata majanga kwenye miaka 20 ya baadaye, hususan watoto wa kileo ambao hawalelewi na wanawake, hawalelewi na wake zetu, wanalelewa na TV, wanalelewa na simu. Ifrid mtoto anakaa kwenye TV kuanzia saa 12 mpaka saa 6. Unajifikiria malezi ambayo atakayotoa hapa ni malezi gani? Na hawa ndugu zangu Waislamu hawa wa magharibi wana target kwa watoto wa Kiislamu, kwa sababu wanafahamu kwamba baada ya miaka 20 kuna majanga yatatokea, au watoto watakuwa mashoga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mashoga mnajua alama zao. Ndugu zangu Waislamu, mnayajua alama zao, zinafahamika. Ni wale ambao Wanatembea hata kwenye miendo, wanatembea miendo ya kike, hata kwenye sauti wanazibadilisha sauti zao kama wanawake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutaishi na watu wa namna hii, vipi dunia ya kileo ambayo tunategemea watoto wetu wa miaka 20 baadaye watakuwa namna gani? Kwa kumalizia, namsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. E Mwenyezi Mungu nakuomba amani na salama. E Mwenyezi Mungu tunakuomba amani na salama. E Mwenyezi Mungu tunakuomba amani na salama katika nchi yetu. E Mwenyezi Mungu tunakuomba amani na salama katika nchi yetu. E Mwenyezi Mungu tunakuomba uturuzuku riziki za halali. E Mwenyezi Mungu na zile za haramu tuepushie. E Mwenyezi Mungu tunakuomba wasamee wazazi wetu. E Mwenyezi Mungu tunakuomba wasamee wazee wetu. E Mwenyezi Mungu tunakuomba wasamee mashekhe zetu. Tunakuomba wasamee mashekhe zetu waliolala ndani ya makaburi. E Mwenyezi Mungu tunakuomba uteremshe utulivu ndani ya makaburi yao. Wa kwanza wao Sheikh Yusuf Mahmud, Sheikh Abu Bakr Ali Sungura, Sheikh Muhammad Rukara, Sheikh Kalevu Kave, Sheikh Kangeta, Sheikh Shaabani Umar Mjosi. Tunakuomba uwasamee mashekhe zetu kwa yale ambao walikosea kibinadamu, tunakuomba wasamee. Sheikh Hamza Chongera, tunakuomba wasamee ya Rabbal Alamin. Tunakuomba warehemu pale ambapo walipolala, teremsha utulivu ndani ya makaburi yao. Hawana msaada wowote ndani ya makaburi isipokuwa dua zetu. Ya Allah, tunakuomba uwasamee makosa yao yale ambao walikosea bado wangali wazima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.